Soko iko hapa. Haya, twende. Hiyo pia wapi?
Stendi yake ilikuwa hapa ambapo wamehamisha.
Haitumiki.
Haitumiki.
Kwa nini?
Stendi ya zamani hii hapa.
Namba hiyo.
Ilikuwa stendi ya zamani hapa ambapo halmashauri wametoa na kuipeleka porini. Huko porini usalama wa
Hii stendi ilikuwa inabeba magari
10 mpaka 20 ilikuwa inafika.
Haya, mkurugenzi amenikimbia.
Yupo.
Hii stendi sasa hivi inatumikaje?
Kwa sasa hivi stendi imefungwa.
Mnaitumia kufanya nini?
Tulikuwa bado hatujapanga matumizi mengine.
Sasa ninyi mnafunga kabla hamjaipangia matumizi. Mliifunga lini?
Sio hiyo. Siku hiyo wakati tunafungua
Nataka mliifunga lini hii?
Tarehe 1 mwezi wa 8.
Tarehe 1 mwezi wa 8. Na mlipoifunga mnatumia ipi sasa? Ndio ile mnatumia ambayo iko porini.
Iko nje hapo kidogo ya mji karibu na airport.
Mnapata magari.
Magari
Haya, twende kwenye nani hapa. Hii ni nini?
Maji vijijini hamna kitu. Hamna kitu.
Kwa hiyo tatizo kubwa
Ni usimamizi. Tatizo ni usimamizi. Sababu kama kuna usimamizi mahiri,
Shika.
Shika.
Hii ndio nini? Hizi meza ambazo
Hizi ambazo
zimemalizwa lini kutengeneza barabara?
Hizi zimemalizika muda kwa sababu, lakini soko lote linatumika.
Nijibu swali nalo. Hizi meza zimemalizika lini?
Hizi labda ni kama kuna miezi
Milioni 71.
Ukarabati zile meza kule mbele soko la samaki.
Nimekarabati zile meza na nini.
Soko la samaki. Ukarabati huko kwa mamalishe.
Nataka nijue hizo milioni 71 zimefanya kazi wapi?
Tumekarabati soko la samaki hapa kuna zile meza
Zile meza mbele pale ambazo hazijaanza kutumika, ambazo zina miezi miwili hazitumiki.
pamoja ambazo hazijaanza kutumika. Ndio Mheshimiwa Rais.
Ehe.
Pamoja na upande huu wa huku ambao ni hapa ni sehemu ya mamalishe.
Upande gani? Haya, twende kwa mama lishe. Mimi nataka leo nione yote haya.
Pamoja na tumejenga na sehemu kwa ajili ya kuipaua pamoja na ujenzi wa hizo meza ambazo zinaendelea. Sasa tulitaka
Na milioni 200 zilitumika wapi?
hiyo milioni 200 Mheshimiwa Rais ni stendi, sio sokoni. Sokoni hapa ni milioni 71. Stendi ndio kuna.
Haya. Hamjambo. Ndio nchi yetu hii. Labda niwaulize hapa mmeshaanza kufanizia biashara ninyi wananchi? Bado. Pameanza kujengwa lini? Hebu zungumza mama.
Ujenzi umeanza mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 10 ndio tukahamishwa. Kwa jina naitwa Ashura Ali. Ujenzi umeanza mwaka jana tarehe 10 mwezi wa 11 na ndipo tulivyohamishwa wafanyabiashara wa soko la wilaya Nachingwea, tukahamishiwa soko kuu Tunduru ya leo, na tukaambiwa tunapewa muda wa miezi 3, baada ya hapo tutarudi soko kuu la wilaya Nachingwea. Lakini cha ajabu mpaka leo tumeshatimiza mwaka na kinachofanyika hakieleweki. Kwa hiyo tunaomba baba utusaidie wafanyabiashara Tunduru ya leo, tumeua hela zetu.
Tumbua majipu. Hakuna la ziada mheshimiwa, tumbua majipu, tumbua majipu tu, hakuna la ziada, tumbua majipu.
Nachingwea oye! Nachingwea poleni. Nasema Nachingwea poleni. Ndugu zangu Wanachingwea, kwanza ninawashukuru sana. Yule mzee, hebu sogea hapa mzee.
RPC yuko wapi? Simama hapa. RPC yuko wapi? RCO. OCD wa hapa yuko wapi? Nani kiongozi wa polisi hapa aliyepo? Staff officer. Sogea hapo muone vizuri mzee huyo. Na OCS wa hapa yuko wapi? Wewe nani OCS wa hapa? Haya, sawa kabisa. Hakikisheni huyo mzee hadhuriki. Mmenielewa? Huyu mzee amejitoa muhanga kwa kuzungumza kwa niaba ya wananachingwea. Mateso haya si ya huyu mzee tu, ni mateso ya wananchi Wanachingwea. Sawa maaskari? Haya, chukueni jina lake na namba yake ya simu, asibugudhiwe kwa lolote. Nachingwea oye! Ndugu zangu, ukweli huwa unabaki ni ukweli. Unaweza ukauchelewesha, unaweza ukauvungavunga, lakini ukweli unajulikana. Na mimi nataka kusema ndugu zangu Wanachingwea, ninawashukuru sana kwa kuwa wakweli kwangu. Nimeona kuna tatizo hapa. Lile jengo wameanza kukarabati tangia mwaka jana, lakini halijakamilika. Vile vibanda banda walivyoweka vile viubao ubao vile vya kuuzia samaki, navyo hata samaki hawajaanza kuviuzia, na milioni 71 zimetumika pale. Milioni 71. Nisikilizeni basi. Palikuwa na stendi pale, wamehamishwa watu, ni sawa, lakini matumizi ya ile stendi hayajapangwa mpaka leo. Kwa hiyo ninajua kabisa hapa kuna tatizo, kwa sababu palitakiwa baada ya kuwatoa hao kwa ajili ya kuwa stendi, basi hiyo ingepangiwa matumizi mengine. Kama ni wamachinga kuuzia pale biashara zao, wangeweza kuuzia pale. Kama ni bodaboda ziwe zinapaki pale, wangepaki. Kama ni baskeli au pikipiki wangepaki. Lakini limeachwa hivyo, wananchi wanahangaika, wamefukuzwa, wamepelekwa sawa kwenye stendi kule kilomita 2 au ngapi, sina uhakika kama imekamilika. Mkurugenzi, itakamilika nini? Kwa nini uliwahamisha na stendi haijakamilika?
Mheshimiwa Rais, stendi bado haijakamilika kwa sababu ukamilishaji wa stendi ule unatumia mapato ya ndani, lakini
Sasa kwa nini uliwahamisha?
tuliwahamisha kama sehemu ya maagizo
Maagizo nani alikupa hayo maagizo?
kutoka kwa Mheshimiwa RC na Mheshimiwa DC.
RC na DC, kwa nini mmewahamisha watu kabla hamjamaliza stendi? RC, hebu eleza hapa. Msikilizeni mkuu wa mkoa aeleza, wanasema alitoa maagizo.
Mheshimiwa Rais, mimi nilikuja nilitembelea maeneo haya, nilitembelea stand hii hapa ndogo, nilitembelea na soko. Kwenye soko mazingira niliyoyakuta ndio niliagiza halmashauri weke mpango mzuri wa kukarabati, kwa sababu mazingira haya yalikuwa mabaya sana, na kama mnavyoona hata mapokezi ya soko hapa mbele sio mazuri sana. Kwa hiyo tuliagiza halmashauri tafute eneo la muda la kuwaweka wafanyabiashara ili waweze kuruhusu ukarabati hapa ndani, na kwa kweli walifanya hivyo, wakaendelea na ukarabati. Tatizo lililojitokeza ni spidi ndogo ya ukarabati wa soko na kuwarudisha wale wakina mama. Wengi walikuwa wakina mama ambao walihamia upande mwingine, ambao pia tulitafuta muda, tulienda kuongea nao na tukawapa matumaini kwamba soko linaisha ili baadaye warudi pale. Baada hiyo ndio uamuzi wao wanafanya kwa ajili ya soko. Lakini hapa
Sasa kwa nini soko halikuisha sasa kwa mwaka mzima? Umesharudi kulikagua hilo maagizo yako?
Mheshimiwa, tulipokea maelekezo na mimi nilikuja. Tatizo la hapa walichokuwa wanalia kwamba mapato ya ndani ndio yanayotumika na hayatoshi kuweza kumaliza kwa mara moja. Hayo ndio majibu ambayo tulikuwa tunapewa kwa halmashauri kwamba kwa sababu wanatumia mapato ya ndani, Mheshimiwa Rais.
Lakini
Halmashauri hii inapokea kiasi gani kutoka serikali kuu, bajeti yenu?
Mheshimiwa Rais, bajeti yetu kutoka serikali kuu, bajeti yetu jumla kwa sasa hivi ni bilioni 27 hivi.
Sasa kama bajeti inayotoka Wizara ya Fedha ni bilioni 27, mmezitumia wapi bilioni 27? Palikuwa na ubaya gani kufanya ukarabati hapa, kujenga stendi na kumaliza? Hizo fedha mnazipeleka wapi wakati zimeletwa kwa ajili ya maendeleo ya maendeleo? Kwa hiyo hizo bilioni 27 ziko wapi?
Mheshimiwa Rais, bilioni 27 hizo kama total budget ni pamoja na sehemu ya mishahara roughly kama bilioni 17 na fedha zingine za uendeshaji wa halmashauri kulipa mishahara.
Zinaendesha nini halmashauri? Kwa sababu tumeshapanga na bunge limeshapitisha kwamba kila fedha zinazotumika 40% lazima zitumike kwenye development project. Development project zako ni zipi?
Mheshimiwa Rais, pamoja na soko hili pia tunapeleka fedha kwenye mashule.
Si umesema soko hili mmechanga wenyewe?
Ndio mkuu.
Sasa mbona unataka kusema tena ni fedha zilizotoka hazina?
Hapana, hizi ni fedha za mapato ya ndani. Mheshimiwa Rais, hizi fedha tunazotumia kwenye ukarabati wa soko ni fedha zetu za mapato ya ndani.
Nauliza, zile zilizopangwa kwenye budget zinazotoka kwenye serikali kuu zinatumika wapi? Palikuwa na ubaya gani? Unazungumza hili soko limechelewa. It's fine kwamba makusanyo yenu ni madogo. Kwa nini ukutumia sasa hizo fedha zilizotumwa hazina? Ungekuwa umeshamaliza kwa mwezi mmoja tu.
Tutahakikisha tunafanya hivyo Mheshimiwa Rais.
Kwa nini hamkuzitumia hapa? Kwa nini hizo fedha zilizotoka hazina hamkuzitumia hapa? Hamkuzitumia kwenye stendi, mmekaa nazo, unaniambia kwenye project nyingine. Ni zipi hizo project?
Ndani ya fedha hizo Mheshimiwa Rais ni pamoja kwa mfano hizo milioni 400 ambazo tumepata kwa ajili ya ujenzi wa maternity ward ambayo tunajenga pale, pamoja na maeneo mengine ambayo tuna kama
Unajua wewe uwezo kanidanganya. Kwanza mimi nimechukua hesabu. Umenielewa? Naibu Waziri wa Afya, hizo fedha zilizojenga pale si zilitoka Wizara ya Fedha?
ni sahihi Mheshimiwa Rais.
Zilitoka hizo milioni 400 ni kama zinavyotolewa kwenye halmashauri zingine.
Ndio. Sahihi Mheshimiwa Rais.
Sasa mbona wewe unaniambia wamejenga maternity leave kwa ajili ya fedha za kutoka hapa?
Hapana, ni fedha ambazo zimeletwa kutoka serikali kuu.
DC, hebu nieleze matatizo ya hapa. Wewe ndio DC hapa. Na uzungumze kwa uwazi tu kwa sababu mimi nafanya assessment zangu.
Nashukuru Mheshimiwa Rais. Kiukweli haya yanayozungumzwa ni kweli ni maagizo ya mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya, lakini kinachotokea tukiagiza miradi hii iishe kwa wakati, tatizo linalotokea kunakuwa na mabishano kutoka halmashauri na kamati ya usalama. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa vigumu hata kuweza kufikia hatua.
Kamati ya usalama si iko chini yako? Wewe si ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya?
Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo umeshindwa kuicontrol kamati ya usalama ya wilaya, au ni kamati gani ya usalama unayoizungumza?
Hapana, sijashindwa. Hata hivyo tulishawaelekeza kwamba mwishoni mwa mwezi huu kufikia tarehe 26 ujenzi huo uwe umekamilika Mheshimiwa Rais wa soko.
Wewe mkurugenzi una miaka mingapi hapa?
miaka mitatu Mheshimiwa Rais.
Kabla ya hapo ulikuwa wapi?
Kabla ya hapo nilikuwa nafanya kazi Marekani Mheshimiwa Rais.
Sasa umetoka Marekani unafanya kazi za kipumbavu hivi hapa. Haya, ndugu zangu wananchi, nimewasikia. Asanteni sana kwa makaribisho ya hapa Nachingwea. Mengine mniachie mimi. Mungu awabariki sana. Nina mkutano mwingine nitafuatilia hapa mimi mwenyewe. Nitapata majibu haraka sana iwezekanavyo. Asanteni sana kwa kunikaribisha. Nimeielewa changamoto mlionayo hapa, na changamoto ni za ukweli, hakuna uongo wowote. Ninawapongeza sana kwa kuwa wawazi. Mungu awabariki sana.